Yaani hata ukimtembea na mwanamke mwenye shepu barabarani, ukitembea naye usikie mikelele, hilo dude hilo, dude nini? Yaani wewe mwenyewe unaogopa, unajua mimi na shepu nini? Hatari, hasa apita kimbao mbao, flat screen. Akipita mwingine ukuta. Lakini wanapenda mambo yale yani. Hey, jamani, unamkuta mwanamke sasa hivi akiwa na shape lake, anakaa FB eti anakaa hivi. Jamani naumwa. Sasa tunaumwa nini? Tu nyumbani. Mi comment tu. Vijana nyinyi mna mambo nyinyi. Mimi nasemaga kila siku ingekuwapo siku ya makalio duniani singekuwaje. Ndio siku tena kila mtu na mkalio, huyo watu wangegongwa na magari. Hilo lingine hilo. Hilo hili huku. Hatari. Hatari sana. Mimi nasemaga kila siku. Sema ndio hivyo, Mungu ndo kawaambia hawa binadamu ndio hivyo fresh. Hivyo ashumu. Kuna watu, kuna jamaa aliniulizaga hivyo binadamu ubongo unaweza ukauformat ubongo kwa binadamu. Nikamwangalia huyu kwani ananiuliza hivi? Nikamwambia ndio. Wanaformatije? Nikamwambia kani kubabue lungu la uso. Afu ndo utajua ubongo unafomatiwa au ufomatiwa. Basi nitazimia. Nikamwambia ya, hadi Dixie ndo inasoma. Nikifa nikamwambia window imekataa kusoma. Maswali gani unaulizana? Mungu angekuwepo anaweka hivi. Sisi tuna akili, tushukuru Mungu jamani. Ingekuwepo Mungu anakuwekea mnara, kila mtu angekuwa na mnara hapa. Ashumu ingekuwaje? Yaani mfano mtu anaitwa JB, mfano JB ndo anaondoka nyumbani, mnara sasa upo active. Anaondoka nyumbani mnara umekata. JB! Huyo JB mkamateni huyo jamani mnara. Hatari. Hata Steve Nyerere hapa angeongea jamani, asa mnara mnara. Mpandisheni juu naye mfupi. Hatari sana. Kuna wazungu mwe. Wapo wazungu shule afu hata hawajui Kiswahili wanaangalia. Ndio hivyo nchi tofauti utafanyaje? Kiingereza hatari, Kiingereza shughuli. Kuna siku mimi nilikosa kazi hivi hivi. Mzungu kanipigia simu. Hello? Hello sijajulikana, nikamwambia hello. You Pepe? Nikamwambia yes Pepe. You know English? Nikamwambia mbona kama tumeanza vizuri. Kwa nini hapa nishindwe? Nikamwambia yes I know. Bwana alivyotirika, you know just nikamwambia, nikamwambia I need your message. Hiyo message nilizurura nayo. Kila mtu ananiambia wewe mwana vipi? Oh, siwezi. Oya mani vipi? Ah, siwezi. Hatari. Siku nyingine hiyo hiyo, hapo si wazungu wananionea sana kwenye FB. Sasa wewe mimi sikumuelewa kabisa. Unajua kuna maneno mawili, kuna guy na gay. Unajua haya maneno yanachanganya. Guy ni mwanaume gentleman, lakini gay ni shoga. Nyinyi mwenyewe mnajua ni shoga. Sasa alivyoitoa, unajua bora angesema kimaneno ningemsikia, lakini kaweka pale, are you gay? Sasa hii ndo gay. Nikamwambia yes, I'm gay. Jamaa akatuma nyingine, I like it. Mimi nikasema I like it too. Kumbe mwana anafikiria vitu vyake na mimi nafikiria vitu vyangu, kwamba mwana huyu Mjerumani, kumbe naye anasema mwana yule yule. Akanitumia vitu vikopa kopa. Kwanza alipotuma nikashtuka, lakini nikasema kopa si upendo. Na mimi nikamtumia langu kubwa sasa, mwana ndo namvuruga. Anasema yes, unaweza ukaja. Hiyo sasa bora hata ningeanza nini tangu mwanzo kwenye translator sijui. Nimeichukua ile pale, akaniambia unaweza kuja Ujerumani. Nikamwambia yes, kwa nini nisije? Kwenda kumpa mwana, akasema da, mwanangu hiyo sio. Sasa nikawa na hasira, unajua hasira imenishika, natamani kuandika. Kinakuja Kiswahili tu. Nabaki kumwona mpumbavu huyu. Nikaishika hii simu. Nikamwambia sasa mimi nikasema sasa naongea Kiswahili, wewe mpumbavu, naomba tuheshimiane. Anabaki tu what what, nikamwambia What hiyo hiyo mwenyewe. Tunachanganyana tu maana yake ni hatari. Kuna mzungu mmoja naye alikuja kwenye kundi letu la kuigiza. Kila akija Pepe Pepe, what is the plan? Pepe Pepe, what is the plan? Nikamwambia sikiza, sasa hatuna plan, sasa tunaliamsha tu. Oya mwana kimetoka, tunaliamsha. Kaona bado tunalipata Pepe Pepe. Kaniuliza swali, mimi nikaropoka tu, nikamwambia 5 minutes. Kuna mwana akajua, akasikia. Akaniambia wewe njoo. Wewe unajua alichokuulizia nini? Nikamwambia mimi sijui, nimwambia tu 5 minutes. Ameulizwa kundi lenu limeanzishwa mwaka gani? Akasema ndo maana mzungu kakimbia. Nikaniona usio. Wewe bwana hatari, tembea uyaone. Tembea uyaone. Kaka vipi swali? Alafu kuna watu uje kucheka kwao, mfano kama kuna askari hivi. Wanajeshi wapo. Ni nani mwanajeshi? Ah. Umenijua mimi mwenyewe afisa usalama vile vile. Usalama wa taifa, lakini Taifa Stars. Msibuke mkahoya, wewe usalama gani? Wana maswali, wewe usalama gani? Hatari. Sasa usiombewe ukutane na wanajeshi, si kwa nini? Wanajeshi bwana, kuna watu hawa watatu. Askari swali. Hii ni jokes tu. Maana tusitoke hapo tukaanza kutafutana. Ni jokes. Askari, FFU na mwanajeshi. Ukipigwa na askari unaweza, oh vipi sasa mimi nimefanyaje vipi? Unaweza bwana sio poa bwana, sio poa bwana. Oya wana mbona anifanyia hivi? Unaongea. Ukipigwa na FFU au mdidi umkamati, unawaambia wana umemwona alivyonifanyia? Wanangu umemwona? Au mgusi wanangu. Sasa ombea wana waambia tujamuona. Alafu kuna mwanajeshi. Mwanajeshi, kuna siku niliingia kambini pa ngwa gwanda. Afu anaongea ile maneno mengi. Ehe, vipi kijana? Kaambia shwari. Soma pale. Kaambia haruhusiwi kupita. Kwa hiyo kaambia kwa hiyo nakusikiliza. Wewe utamwambiaje? Kaambia mimi nakusikiliza. Unaitwa nani? Kama mimi Pepe comedian. Kanitandika bonge la kofi. Unajua kuna kofi na mbata. Kofi unaweza ukapigwa pa afu ukastiki. Ila mbata ukipigwa mbata pa lazima uende. Alafu utulie. Neno la mwisho la kusema nimefanya tu. Akanambia wewe ni comedian, nikamwambia eh, akanambia chekesha. Wewe upigwe kofi uchekeshe. Kama mimi sio comedian, mimi naliza. Wewe unatuchanganya. Bwana si nikataka kukimbia, kila nikikimbia jamaa nikamate, ananipita ananiambia kimbia. Kaambia kaka si unikamate, kimbia. Nilipofika sehemu nikatulia, akanambia wewe angalia sana. Ila wanajeshi tu, yaani kila kitu wao ngangali ngangali tu. Hata keki kukata keki, sio kama nyie. Ana embo kula keki ta, anakula. Pili embo kula. Lakini mwanajeshi hamna mwanajeshi. Ha ha ha. Tuma to. Ha ha ha. Panua mdomo. Ha! Weka kichwa. Ha! Twende kazi. Aje mwingine. Thank you. Kuna wanajeshi wa Tanzania na Wazenji. Wazenji kidogo tofauti wa pole pole. Huko hata akiimba hiya hiya wa Tanzania hiya kapuru matata hiya hiya. Lakini Wazenji kidogo unasikia pole samaki pole. Hami twende basi pole samaki pole. Hatari. Hatari sana. Kuna wanangu fulani hivi bwana, ilitokea issue fulani walikaa.